Sasa nimejua kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akubashirie pepo siku tatu mfululizo. Sasa nimejua ni mambo haya mawili ya kutofanya ghush kwa watu na kuwa na moyo msafi usiokuwa na hasad, haumhusudu mtu. Haya mawili wengi wetu hatuyawezi. Huku anaondoka Abdullah ibn Amr ibn As anasema haya maneno. Walidhalika alipoulizwa kitu gani kitakachowapeleka watu wengi motoni, lamma suil an akthari ma yudkhilu an-nas an-nara, alipoulizwa kitu gani ya Rasulullah kitawapeleka watu wengi sana motoni, akasema ni vitu viwili, alfamu, mdomo, walfarju, utupu. Ukimkuta leo mcha Mungu utupu ameushinda, hafanyi uchafu wa zinaa waliyadhu billah, mdomo wake mchafu kama choo, anatukana watu, anasengenya watu, anawazulia watu uongo. Ni wachache ambao wameushinda ulimi na utupu. Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna. Leo tena kwa mara ya tatu tena, siku ya tatu mfululizo tena, ataingia mtu wa peponi hivi punde. Qissatu as-sahabi alladhi basharahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil jannati thalatha marratin mutataliyat. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia kisa cha sahaba aliyebashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara tatu mfululizo. Kisa hiki amekipokea al-Imamu Ahmad katika musnad yake mujalladi au ukurasa 12720. Al-Imam Abdul Razzaq amekitaja katika kitabu chake cha Al-Musannaf ukurasa 2559. Al-Imam Ibn al-Mubarak amekitaja katika kitabu chake cha Az-Zuhd ukurasa 694. Lakini pia Al-Imamu An-Nasai amekitaja katika kitabu chake cha Al-Kubra ukurasa 1699, na Al-Imamu Al-Baihaqi amekitaja katika kitabu chake cha Shu'abul Iman ukurasa 6605. Wa min babi amanati al-ilm, na katika mlango wa amanatul ilmi baadhi ya ulama wamekitia doa na dosari. Kisa cha sahaba aliyebashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara tatu mfululizo. Kisa hiki anakisimulia sahaba Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Yaqulu Anas, Anas anatuambia kunna julusan ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, moja ya masiku tukiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, masahaba wamemzunguka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuliani kwake, kushotoni kwake, mbele yake na nyuma yake. Maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja ya bakhti kubwa alizopata, anapokaa lazima masahaba wanakuwa karibu na yeye. Allah hilo kalithibitisha ndani ya sura ya tatu, suratu Ali Imran, pale aliposema fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma za Allah alizozishusha katika moyo wako Muhammad, umekuwa laini kwa masahaba zako. Walau kunta fadhan, lau ungelikuwa una maneno magumu kwa masahaba zako, Maneno makali kwa masahaba zako, matusi kwa masahaba zako. Ghalidha alqalb, lau ungelikuwa una moyo mgumu kwa masahaba zako, lanfaddu min hawlik, basi wangelikukimbia pembezoni mwako, wasingelikuzunguka kama hivi wanavyokuzunguka siku zote, kama nyuki wanavyoizunguka jumba lao la asali. Anas ibn Malik anasema tukiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja ya masiku akawa akiwa anatufundisha, anatukumbusha, anatuelekeza, anapandikiza aqida na tauhid katika vichwa vyetu na mioyo yetu. Tahamaki Bwana Mtume akabadilika, akasema yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna. Hivi sasa katika mlango huu atawaingilia mtu wa peponi. Vuta picha Muislamu, Mtume anakwambia hivi sasa katika kikao hichi, kikazi hichi, hivi punde ataingia mtu wa peponi. Shingo za watu lazima ziwe huko nyuma kutazama ni nani huyu aliyepata bakhti ya Mtume kumpa bishara kwamba yeye ni mtu wa peponi. Fa idha rajulun min al-ansar, muda mchache tu sahaba katika watu wa Madina al-Ansar anaingia mlangoni. Tantifu lihyatuhu min wudu'ihi, maji ya udhu yanachuruzika katika ndevu zake, maana yake katoka kuchukua udhu hivi sasa. Waqad ta'allaqa na'alayhi ala yadihi shimal, ameshika vitabu ameshika viatu vyake kwa mkono wake wa kushoto. Ameingia msikitini, maji ya udhu yanachuruzika katika ndevu zake, viatu vyake amevishikilia kwa mkono wake wa kushoto, kaviweka pembeni, kasali tahiyatul masjid. Hana hili wala lile, hajui kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema hivi punde ataingia mtu wa peponi kupitia mlango huu. Siku ikaisha. Wa idha fil yawmi thani, siku ya pili tena, Bwana Mtume kama kawaida yake ni mwalimu wa tauhid, mwalimu wa aqida, mwalimu wa umma, hajawahi kupoteza sekunde hata moja bila ya kutoa faida kwa masahaba zake wala elimu. Masahaba mamia wamemzunguka akiwa anawaelekeza, anawafundisha. Siku ya pili tahamaki Mtume tena karudia maneno yale yale, akasema leo tena kwa mara ya pili tena, yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna, mtu wa peponi atawaingilia hivi punde, ataingia hivi sasa, mtamuona mtu wa peponi. Wa kwanza kuingia katika mlango huu ni mtu wa peponi. Masahaba wamepata shauku. Baadhi ya riwaya zinaonyesha baadhi ya masahaba walitamani siku hiyo wachelewe kuja msikitini, kisha wawe wao ndio yule ambaye Mtume anasema hivi punde atawaingilia mtu wa peponi. Kutazama ndugu zangu, wa idha nafsu rajul, ni sahaba yule yule katika maansar. Wa idha nafsu lhaia, anaingia na muonekano ule ule. Tantifu lihyatuhu min wuduihi, maji ya udhu yanachuruzika katika ndevu zake. Waqad ta'allaqa na'layhi ala shimali, viatu vyake amevishikilia kwa mkono wa kushoto. Siku ya pili tena kila mtu anasema ya ret ningekuwa mimi, ya bakhto, bakhti yake huyu jamaa, hata mimi ningesema hivyo ningekuwepo, hata wewe ungesema hivyo ungekuwepo. Siku ikaisha ndugu zangu. Wa fil yaumi thalith, siku ya tatu tena Siku ya tatu tena Mtume akiwa na masahaba kama kawaida yake, anawafundisha, anawaelimisha, anawaelekeza. Tahamaki akakatisha mazungumzo yake akasema, yattali'u alaykum alana rajulun min ahli aljanna. Leo tena kwa mara ya tatu tena, siku ya tatu mfululizo tena, ataingia mtu wa peponi hivi punde. Ukiangalia safu ya mbele, Abu Bakar yupo, Umar yupo, Uthman yupo, Ali yupo, masahaba wakubwa wote vigogo wako mbele. Nani huyu atakayetokea mara ya tatu na siku ya tatu akawa yeye ndiye mtu wa peponi? Wa idha masahaba wakiwa wanatazama, wanaongojea ni nani huyu, tahamaki nafsu rajul, sahaba yule yule, wa fi nafsi alhay'a, kaingia na muonekano ule ule, maji ya wudhu yanachuruzika katika ndevu zake na viatu vyake amevishikilia katika mkono wake wa kushoto. Atadruna man hadha sahabi? Mnamjua sahaba huyu ni nani? Innahu Sa'ad ibn Malik radiyallahu anhu wa radiyallahu an jami'i sahabati rasulillah. Huyu ni Sa'ad ibn Malik katika masahaba wa Ansar. Cha kushangaza, siku ya kwanza hakuna aliyemuibia umbea huo. Siku ya pili hajui chochote. Siku tatu mfululizo hajui chochote, na anakutana na masahaba asubuhi, mchana, jioni katika pirika za maisha. Hakuna aliyemwambia bana, nina ubuyu, nina ubuyu, nina uombea. Tumekuwa Waislamu ahlul kulma, watu wa maneno maneno, ndimi tunashindwa kuzichunga. Mtume alimwambia Muadh ibn Jabal alipokuwa anamtuma Yaman, awala adulluka ala shay'in huwa milaku dhalika kulli, ni kujulisha mfalme wa matendo yako yote. Akasema naam. Akautoa ulimi wake nje akasema, amsik alaika hadha, mshike huyu bwana ulimi wako. Walidhalika alipoulizwa kitu gani kitakachowapeleka watu wengi motoni, lamma suil an akthari ma yudkhilu an-nas an-nara, alipoulizwa kitu gani ya Rasulullah kitawapeleka watu wengi sana motoni, akasema ni vitu viwili, alfamu, mdomo, walfarju, utupu. Ukimkuta leo mcha Mungu utupu ameushinda, hafanyi uchafu wa zinaa waliyadhu billah, mdomo wake mchafu kama choo, anatukana watu, anasengenya watu, anawazulia watu uongo. Ni wachache ambao wameushinda ulimi na utupu. Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Ingelikuwa leo siku ile ile singelala, babu njoni na ubuyu, unamgongea saa 8 usiku nyumbani kwako. Eshi khussa ya kuhusu nini wewe? Na ungempa na masharti, twende kwanza ukanipatie soda ya baridi na habari njema kwako, na rushwa unaomba kwa Muislamu mwenzio. Masahaba wamemkalia kimya siku ya kwanza hajui, siku ya pili hajui, siku ya tatu hajui. Wa idha Sa'd ibn Malik, Sa'd ibn Malik, darsa siku ya tatu limekwisha, anaondoka zake. Wa idha Abdullah ibn Amr ibn al-As, sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As yatba'u, anamfuata, anamwambia samahani ndugu yangu. Je, anampa ubuyu? La wallah. Je, anamwambia wewe ni kiboko? La wallah. Je, kampa mabruk alaik, wewe mtu wa peponi? Mtume kasema siku ya kwanza, ya pili na leo kasema la wallah. Akamwambia ya akhi, ewe ndugu yangu, inni la haitu abi, nimepishana lugha na mzazi wangu baba yangu. Tazama, fa aqsamtu Alla adkhula alayhi thalatha, nimeapa kiapo cha yamini sitorudi nyumbani ila baada ya siku tatu. Nikirudi leo ugomvi utaibuka tena upya, mzee bado ana hasira na mimi. Nimeona nitafute sehemu ya kulala kwa muda wa siku tatu ili mzee ghadhabu zake, hasira zake zitulie. Baada ya siku tatu najua nitakwenda kumwomba radhi na yatakwisha. Fa in ra'aita an tuwini ilayka hatta tamdiya fa'alt, waonaje unipe sehemu ya kulala tu siku tatu, sitaki kula, ni kulala tu. Asubuhi nitaendelea na shughuli zangu, jioni nipate sehemu ya kuweka ubavu wangu. Yule sahaba mtu wa peponi akamwambia naam, karibu. Ni mtu wa peponi, hawezi kumkataa mgeni wake. Walipofika nyumbani usiku ule, fabata ma'ahu tilka al-laila, wakalala usiku ule pamoja. Huyu bwana anaomba apewe sehemu ya kulala katika nyumba yake siku tatu. Lengo lake anataka kumchunguza, anafanya ibada gani, ana siri gani baina yake na baina ya Allah, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambashirie pepo siku tatu mfululizo na mara tatu mfululizo. Anataka aone pengine atamka qiyamul layl, kuna ibada nzito nzito atazifanya ili aweze kumwiga na yeye aingie peponi. Usiku wa manane ulipofika, ndugu zangu, yule Abdullah ibn Amr ibn al-As aliyeomba makazi anaamka anaswali qiyamul layl mpaka alfajiri ya kwanza inakaribia kuingia. Huyu mwenye nyumba mtu wa peponi, yeye anamdhukuru Allah, anasoma dhikri mpaka alfajiri inapoingia, anavuta adhkar, anakabbir, anasema Allahu akbar, Allahu akbar, anasoma tasbih subhanallah, anasoma tahmid alhamdulillah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kazi yake ni kuvuta urani. Kuna riwaya inasema akizidisha sana anaweza kusimama akaswali raka mbili. Huyu anachunguzwa na hajui kama anachunguzwa. Abdullah ibn Amr ibn al-As anasema ghaira anni lam asma'hu yaqulu illa khaira, kipindi cha siku tatu ambacho nimekaa naye sijapatapo kusikia mdomo wake ukisema chochote illa khairi tu. Falamma madat athalathu layalin, yale masiku matatu yalipokwisha, usiku wa kwanza, usiku wa pili, usiku wa tatu, asubuhi kesho yake lazima uage. Uliomba sehemu ya malazi kwa muda wa siku tatu, asubuhi yake ndo anaanza kutoboa siri. Anasema asubuhi nilipoamka nikaanza kumdharau, akaanza kumjudge ndani ya moyo wake. Anasema hatta kitu ahtaqira amala, nikaanza kukaribia kudharau amali yake. Mbona huyu si chochote si lolote. Qiyamul layl hawezi kuswali rakaa 11 zote, akiswali rakaa mbili tu, kazi kubwa anayofanya anavuta uradi tu. Kitu gani cha ziada alichonacho? Mbona hana cha ziada? Mbona hana jipya? Mpaka nikakaribia kumdharau na kudharau amali zake, na moyo wake unataka kumwambia ni bahati tu imemdondokea. Asubuhi anaondoka, ndugu zangu, anatoboa siri, anamwambia ndugu yake, qultu ya Abdallah, nikamwambia mja wa Allah, inni lam yakun baini wa baina abi ghadabun wala hajarun samma. Ndugu yangu, ukweli ni kwamba hakukuwa na ghadhabu wala ugomvi wala uhasama baina yangu na baina ya baba yangu. Kumbe ni nini sasa? Lakini kilichonifanya nikufate nikuombe nilale nyumbani kwako siku tatu mfululizo Nikakupa kisingizio cha kwamba nimekosana na baba yangu. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu laka thalatha mirarin yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna. Kilichonifanya mimi nitengeneze trick yote hii, ujanja wote huu, ili niweze kukaa na wewe siku tatu mfululizo nyumbani kwako. Unakumbuka darsa lililopita la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Siku ya kwanza kabla hujaingia alisema hivi punde ataingia mtu wa peponi, ukaingia wewe. Siku ya pili akarudia, ukaingia wewe. Siku ya tatu ukaingia, akasema hivyo, ukaingia wewe. Lengo langu lilikuwa ni kuige, labda kuna a'mal nzito nzito, ibada kubwa unaifanya usiku, niweze kukuiga na mimi nipate kuingia janna. Baada ya siku sita ndo anajua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kumbe alikuwa akimbashiria pepo kwamba hivi punde atawaingilia mtu wa peponi kupitia mlango huu. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aliposikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema siku ya kwanza ataingia mtu wa peponi, ukaingia wewe. Siku ya pili ukaingia wewe. Siku ya tatu ukaingia wewe. Kipi kilichotokea? Alishangilia na mikono juu, alipiga miruzi, alimchukua akamwambia twende kijiweni, twende ukawaambie hao wanaonidharau, wanaoniona mimi si chochote si lolote. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Famadha hadatha wa madha jara. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وامواتنا واموات المسلمين اجمعين، امين يا رب العالمين. فماذا حدث وماذا جرى؟ Kipi sasa kilichotokea na yapi yaliyojiri? Liawali marra lamma sami'aha min Abdillah ibn Amr ibn al-As anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam basharahu bil janna thalatha marratin mutataliyat. Kipi kilichojiri? Yapi yaliyotokea aliposikia? Alishangilia? La wallah. Alipiga shangwe na vigelegele? La wallah. Alitamba kweli kweli? La wallah. Innama baka, bali kilichotokea ni ajabu, akaanza kuangusha kilio, analia, mimi nabashiriwa pepo na Mtume, mimi nani? Sina chochote, dhaif, mgassir fi haqi Allah, mimi ni mtu mwenye kufanya taksir katika haki za Allah, mimi si chochote si lolote. Leo hili lingenikuta mimi au wewe, mabega yangepanda juu, subhanaka rabbi, na ungetamba mji mzima, na pengine swala ungeacha, ishapita kuntu hiyo. Mtume kasema mi mtu wa peponi. Analia, anasema ndugu yangu, nipe siri yako basi, unafanya nini? Anamwambia nenda zako, ma huwa illa ma raai. Bahati nzuri wewe mwenyewe umenishuhudia bwana, kumbe ulikuwa ukinichora siku tatu mfululizo. Sina chochote zaidi ya kile ulichokiona wewe mwenyewe. Mimi ni dhaifu, sina chochote. Yule bwana anaondoka, ma huwa illa ma raait, sina chochote nachofanya ila yale uliyoyaona na kuyashuhudia mwenyewe. Wakati anaondoka anamwambia ma huwa illa ma raait, anamrejesha sasa, Anamwambia sina isipokuwa yale yale uliyoyaona kwangu, ghaira anni, isipokuwa mimi na tabia mbili. Tega masikio Muislamu, tabia hizi mbili ndizo zilizompelekea leo sahaba huyu Saad ibn Malik Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumbashiria pepo siku tatu mfululizo na mara tatu mfululizo. Ghaira anni, kasoro mimi nina tabia hizi zifuatazo. Tabia zipi sasa? Anasema la ajidu fi nafsi li ahadin min almuslimina ghisha, moyo wangu ni msafi kwa Waislamu wote. Sijawahi kufikiria katika moyo wangu kumfanyia khadaa, khiana, ghush Muislamu mwenzangu. Sikufanya kufikiria moyoni mwangu nitamchakachua vipi fulani, vipi nitamdhulumu fulani, vipi nitamfanyia ghushi fulani, vipi nitampiga fulani. Sijawahi kufikiria kuwafanyia Waislamu wenzangu ghush, udanganyifu, khiana, khadaa, dhulma, sijawahi. Jambo la pili, wala ahsudu ahadan fi khairin a'tahu Allahu iyyahu, wala ahsudu ahadan fi khairin a'tahu Allahu iyyahu, sijapatapo kumfanyia hasad mtu kwa kheri na neema ambazo Allah amempa. Mambo haya mawili leo imetufanya tunafeli Waislamu wengi. Nani leo anaowachakachua mabosi zake kazini kama sio nyinyi vijana wa Kiislamu? Wataalamu wa kuongeza sifuri sifuri kina nani? Ni sisi. Kakupa kazi, vijana wenzako wengi wanakaa vijiweni hawana kazi. Ukitumwa unaongeza sifuri, kila kitu unasema tutakula wapi? Utakula motoni. Kwani huli hakulipi mshahara, hautoshi. Ni nani duniani pesa zinamtosha? Sijawahi kufikiria kumfanyia ghush Muislamu mwenzangu. Leo anayemfanyia ghush Muislamu ni Muislamu mwenzake. Leo anayemchakachua Muislamu ni Muislamu mwenzake. Leo anayekula mali za Muislamu kwa dhulma ni Muislamu mwenzake. Leo anayemuibia Muislamu ni Muislamu mwenzake. Leo anayemdhulumu Muislamu, Muislamu mwenzake. Leo anayemdhuru Muislamu ni Muislamu mwenzake. Kama wataka na wewe uweze kujifananisha na sahaba huyu mtukufu Saad ibn Malik, takasa moyo wako, acha kudhulumu watu, usile cha mtu. Unajua wewe kijana wa Kiislamu, bosi amekupa milioni 1, kifaa kinauzwa milioni 1, kanunue. Ukatumia utoto wako wa mjini ukabagain, ukanunua kwa 950,000. Unajua sheria inakwambia 50,000 ile si ya kwako, ni ya bosi wako, urejeshe kwake. Wewe unasema hapana, anaijua bei, huu ni ujanja wangu, ulimi wangu nimetumia. Riziki mantasha, riziki mantasha maana yake nini? Mbona mnapindisha maneno ya Qur'ani? Sio riziki mantasha, yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Rejesha kwake. Kisa cha sahaba ambaye Mtume kampa dirham moja, kamwambia nenda kaninunulie kondoo. Sahaba akamnunua kondoo kwa dirham moja ya Bwana Mtume Muhammad. Kisha akamnadi yule kondoo akamuuza tena kwa dirhamu 2. Mtume hakumtuma hivyo, kajiongeza mwenyewe, anataka kumpa Mtume faida. Akapata dirhamu 2. Kisha akachukua dirhamu moja akamnunua kwa kondoo. Anarudi kwa Mtume huku ana furaha, ya Rasulullah, Kondoo wako huyu hapa, dirhamu yako moja hii hapa. Masahaba hao, wewe ungefanyaje? Ungechikichia. Msinichukie, mimi natoa mawaidha, sikujui, sija kuona ukichakachua, nazungumza kwa ujumla. Mawaidha haya hata mimi siku nyingine yananigusa, mimi na mapungufu mengi sana, si kwamba nimekamilika. Kwa hiyo usikasirike, wewe yapokee, badilika. Ya Rasulullah, kondoo wako huyu hapa, dirham moja imerudi. Mtume akataka kuuliza, haya kulikoni, kuna nini, umefanya nini? Akamhadithia alichokifanya. Mtume akachukua dirhamu yake na kondoo wake, akamwambia, Allah abariki mikono yako, chochote utakachokishika kiuzike. Akawa ni katika masahaba matajiri wakubwa katika zama zao. Tena akamwambia, hata ukishika mchanga uiuze upate pesa. Mbona sasa mtume akumpa dirham? Wallahi shukrani ya imerudi, chukua wewe. Mtume kampa dua nzito kuliko dirhamu moja. Kisa hichi kikupe mafunzo, mrejeshee bosi wako, yeye afurahi. Sasa mashallah, mimi najua hii ni milioni, karejesha 50,000. Kunywa maji, unachukua na kwa kwako ya halali, kakuridhia mwenye haki yake, Mola wako amekuridhia na baraka umepata. Nyinyi mnachakachua kila siku, baraka hamuna, maisha magumu yataendelea kuwa magumu kwa sababu dhulma zimeenea baina yetu na tunachakachuana na kufanyiana ghush. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi aliyoipokea Imamu Muslim kwa nambari 146 anasema, man ghashana falaysa minna, atakayefanya ghush si katika sisi. Wachakachuaji wote duniani, hadithi hii iwafikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man ghashana falaysa minna, atakayefanya ghush, udanganyifu, akachakachua haki za watu, simjui hanijui, sitomjua hatonijua, hayuko pamoja na mimi, siko pamoja naye. Ndio maana ya falaisa minna, si katika sisi. Kwa kumalizia, ndugu zangu, jambo la pili, wala ahsudu ahadan fi khairin a'tahu Allahu iyyah, sina tabia za hasad. Nikisikia fulani leo kajenga, fulani kaongeza gari sio ya ngapi, fulani Allah kampa kitu fulani, moyo wangu hauniumi, najua ni Allah kampa. Leo hasad zimejaa katika nafsi za Waislamu wengi. Laiti kungelikuwa kuna kifaa cha kupima hasad kama cha kupima malaria au sukari au presha, tukaleta hapa tukaanza kupimana, mimi pengine ingekuwa ICU, wewe ushakufa tayari. Sote tumeambukizana gonjwa la hasad. Unajua maana ya hasad? Tamanni zawali ni'mati ala alghayr. Wenzako ambao Allah kawapa neema, we unatamani waondokewe na neema ile, waharibikiwe. Hiyo ndio hasad. Kwa nini uumize roho yako? Mtoaji ni Allah, na Allah ndo kampa yule. Katika Suratul Baqara Allah anasemaje? Wallahu yahtassu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Allah neema zake, fadhila zake, rahma zake anawapa amtakaye. Khiari yake yeye apangiwi. Kwa nini hukuwa wewe kawa yule? Ni Allah anakusudia kumpa rahma zake amtakaye. Na tabia ya kuchukia kwa nini fulani kafanikiwa ni tabia za makafiri na washirikina. Hilo Qur'ani imesema, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab wala almushrikin an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum. Hawatamani wale waliokufuru miongoni mwa wale waliopewa vitabu Na washirikina hawatamani nyinyi kuteremshiwa kheri kutoka kwa Mola wenu mlezi. Wallahu yahtassu birahmatihi man yasha. Wamesahau ya kuwa Allah anamhusisha, anakusudia kumpa rahma zake, neema zake, fadhila zake amtakaye. Usimpangie Allah. Fa'alun lima yurid, Allah anafanya atakavyo. Katika suratul Hajj anasema inna Allaha yaf'alu ma yurid, hakika ya Allah hufanya atakavyo. Akasema tena katika suratul Hajj ile ile, inna Allaha yaf'alu ma yasha, hakika ya Allah anafanya atakavyo. Hasad. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama al-Imamu Tirmidhi alivyolipokea hilo katika jamii yake hadithi nambari 2510, anasema dabba ilaikum daul umami qablakum, magonjwa mawili hamkuwa wenye kuyajua kabla yenu, tayari yamekwisha jipenyeza kwenu, yamekwisha ingia kwenu, tayari mmeambukizwa magonjwa mawili ya nyumati zilizopita: alhasad, hasad, husda, walbaghdha, na chuki binafsi. Kisha akasema albaghdhau hiya alhaliqa, mtu kuwa na moyo wa chuki binafsi, akimwona kavaa vizuri anachukia, kaona sijui Allah akamfungulia anachukia, sijui anachukia. Chuki binafsi, kuchukia watu, kuwa na tabia za chuki binafsi. Bwana Mtume asema hii alhaliqa, hii ni kinyozi mimi naita, la aqulu tahliqu ash-sha'r, kinyozi huyu hanyoi nywele za mtu, walakin tahliqu ad-din, kinyozi huyu ananyoa dini ya mtu. Nini maana yake? Maana yake mtu yoyote mwenye chuki binafsi na wenzake na ndugu zake na marafiki zake na wafanyabiashara wenzake na Waislamu wenzake na watu wote kwa ujumla, dini hana. Ile chuki binafsi imenyoa dini yake yote. Mambo haya mawili Waislamu yashike. Jambo la kwanza lilompelekea huyu sahaba kubashiriwa pepo na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mara mbili, mara tatu mfululizo. Jambo la kwanza, hana nia mbaya na Waislamu na hana nia ya kumpiga mtu. Lugha ya mjini sasa hivi ni kupiga. Usije ukafikiri kupiga ngumi na makofi kwamba jamani leo kapigwa, yani kaibiwa ndio kupigwa. Na naomba niwatangazie Waislamu, kila aliyekula sumni moja ya mtu kwa njia ya batil ataitema siku ya Kiyama. Bwana Mtume anasema watu watano watafilisiwa siku ya Kiyama, thawabu zao zitachukuliwa, watapewa wenzao. Miongoni mwa hao watano, wa akala mala hadha, aliyekula mali ya mtu kwa kumdanganya bila yeye kujua. We furahi tu nimepiga benki, furahi tu nimekimbia na milioni kadhaa, furahi tu bosi ajui na mchakachua kila siku katika spare zake. We furahi tu, akhera we ni pango pakavutia mchuzi, thawabu zako zote atazichukua yeye. Huna thawabu. Kipi kitafanyika? Madhambi yake yeye bosi utachukuliwa, utapewa wewe. Faturihat alayhi thumma turiha fi nnar, utaongezewa madhambi ya watu, unapelekwa motoni. Vijana wa Kiislamu tubadilike, tuwe waadilifu na waaminifu. Hata sisi watu wa dini sasa hivi baadhi yetu ni wachakachuaji. Tunalaumu sana wakati mwingine watu wa kheri, sijui misikiti hawajengi, ukimpelekea mchango hatoi, washaumizwa sana. Unapeleka mchango kwa jina la msikiti unakula. La ilaha illa Allah. Siku hizi kuna staili ya mayatima na mayatima na walea. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Qur'an nasema wanaokula mali za mayatima kwa dhulma kabisa, hakuna wanachokula isipokuwa ni moto tu, na akhera wataingizwa motoni. Waislamu tubadilike, tuache ghush, tuache kuchakachuana, tuache kudhulumiana.
Usile cha mtu, rejesha chenji za bosi wako. Huenda hilo likakupelekea akakupandisha cheo. Nina mtu hapa mwaminifu. Huenda akakuongezea mshahara, huenda akakusurprise kwa lolote. Na wao ni wanadamu, wanaguswa wakati mwingine. Lakini mwisho tuache hasad. Ukimwona mwenzako afanikiwa, sema bismillah, masha Allah, tabarakallah, Allah mdumishie ndugu yangu neema hizi ulizompa, ya Rabbi usimnyang'anye, na mimi mja wako ya Rabbi nipe. Hapo ndipo utafanikiwa. Lakini kama unaumia aharibikiwe, hatoharibikiwa kwa sababu aliyempa yuko hai, na wewe ndiye utakayeumia na kujipatia magonjwa ya moyo. Kwa kumalizia, baada ya kusikia mambo haya mawili, yule sahaba ambaye anatafuta pepo sasa, ambaye kamwomba mwenzake ampe fursa kukaa kwake siku tatu mfululizo ili amchunguze kama ana jambo kubwa analifanya katika ibada taat, aweze kumwiga, kasema nini? Akasema hadhihi hiya allati balaghat bika wallati la nutiquha. Sasa nimejua kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akubashirie pepo siku tatu mfululizo. Sasa nimejua ni mambo haya mawili ya kutofanya ghush kwa watu na kuwa na moyo msafi usiokuwa na hasad, haumhusudu mtu. Haya mawili wengi wetu hatuyawezi. Huku anaondoka Abdullah ibn Amr ibn As anasema haya maneno. Allah anakuomba takasa nafsi zetu. Allah tuongoze katika njia ya haki. Allahumma hdina wahdi bina, Allahumma hdi auladana wahdi banatana wahdi shababana, Allahumma wahdina jami'an ya akramal akramin wa arhamar rahimin. Allahumma jammilna bil afiyah was salama, wa haqiqna bit taqwa wal istiqama, wa'idna min mujibat an nadama, ردنا إليك ردا جميلا. اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى التوحيد الخالص ردا جميلا. اللهم ردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا. اللهم ردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.